Boys. Hey, bana, welcome back on Build. This is another episode. And this is your boy, Adui Mode. Au Adui, au sio? Okay, this podcast brought to you by Build Skincare, Build Supplement and Fear What. Tukiongelea Build Skin, tunaongelea skincare ambayo inakufanya uweze kuwa na ngozi nzuri sana. Tuongea mara nyingi sana kwamba you need to be attractive, my brothers, au sio? The more unakuwa attractive, the more unavutia vitu vingi sana kwenye maisha. Kwanza utapata tabu kwenye your dating life. Mambo mengi yatakuwa easy kwa sababu wanaume wengi wanajua wanaume ni uchafu, kuwa na mapele, kuwa na manini. Kwa hiyo the more ambavyo utakuwa mjanja, the more ambavyo utajiweka kwenye nafasi nyepesi zaidi kushinda wenzako ambao wanaona kujipenda na kuwa smart na kutokuwa na vipele na kutokuwa na mapunye usoni ni mambo ya kike, au sio? Yeah, so you need to make sure ngozi yako iko clear, make sure unafanya mazoezi, unakuwa na mwili mzuri ili kuweza kuwa healthy, lakini pia kuweza kuvutia wanawake wengi sana. Hivi vitu tumeshaongea sana, kwa hiyo leo unajua sasa kama if you're looking for skincare products ya kuweza kufanya kuwa attractive zaidi, basi Build Skin is a good choice. Lakini pia if you're looking to have mwili mzuri, Build Supplement. Lakini pia have Fear What. Fear What is a community ya kusaidia kuweza kuwa na confidence na kutogopa kitu. Tunajua in life ili ufanikiwe you have to be confident na unatakiwa kutogopa kabisa watu. Ndio maana tunasema fear what. Yeah. Unaogopa nini? Wakuogopa ni Mungu tu. Yeah. That's it. Sawa. So if kama leo ndo mara ya kwanza, make sure una subscribe, lakini hakikisha unarudi kwenye podcast zilizopita ili kuweza kujua tulipotoka mpaka hapa. Hapa tunaongelea mambo mengi, tunaongelea relationship, tunaongelea fitness, tunaongelea afya, tunaongelea hela na maisha mengine kwa ujumla. Yote ni elimu ambazo unahitaji as a man ili kuweza kuwa kijana wa kisasa kabisa. And this is your coach right here at Adui Mode. Yeah man. Yeah man. Okay, so leo tunaongelea namna ambavyo unatakiwa kuishi bila kujaji watu. Na nikisema kujaji namaanisha kuhukumu. Kuna kitu kimoja, unajua tumekuwa tunaishi kwenye maisha ambayo jamii inapenda sana kujaji watu. Yaani, kila mtu anapenda kujaji mtu, anaona kitu fulani anataka kujaji bila kujua ukweli ukoje, bila kujua anafanya sahihi ama wanafanya sio sahihi. Hichi kitu ni kibaya sana, afu ni tabia moja ya kimaskini sana. Dalili ya kwanza ya kimaskini ni tabia ya kuanza kufuatilia watu na kuanza kujaji watu. Kumbuka duniani hapa kuna watu wengi sana wamehukumiwa na jamii, ni kwa sababu tu hawajui ukweli ulivyo. Leo hii ukienda kwenye magereza ukapata bahati ya kukaa na wafungwa, utagundua kwamba watu wengi sana wamekamatwa na kufungwa, wanaishi maisha ambayo ya kiza kwa sababu tu jamii haikupata nafasi ya kuwaelewa vizuri. Ina maana watu waliwajaji vibaya kwa matendo yao. Jamii haikuwapa nafasi ya kuwasikiliza na kutambua ukweli, na wakajikuta wamewahukumu kwa kuwapa miaka kadhaa ya kuishi jela. Kuna wengine wamenyongwa, kuna wengine ni malaya, wengine wameshakufa kwa sababu tu jamii imeweza kuwajaji vibaya, na hata huo haukuwa ukweli, si ndio? Hebu jiulize kwenye maisha yako wewe, watu wangapi wanakuchukia na hata hawajui ukweli wako wa maisha? Tangu ukiwa mdogo mpaka leo, maneno mangapi umeambiwa na watu mabaya na wewe unajua kabisa kama si ukweli, lakini watu wanakujaji kwa kuambiana wenyewe kwa wenyewe au kuona tu picha kwenye mitandao. Of course ni wengi, si ndio? Kwa Kwa hiyo jamii inakujaji kwa sababu haijapata nafasi ya kukaa na wewe kuongea. It's the same thing wewe utakuwa unakifanya kwa kuona mtu na kuanza kumjudge. Kumbuka, kila mtu anayefanya kitu kunakuwa na sababu inayompelekea kufanya hicho kitu. Leo hii kuna watu leo wameua wenzao, lakini hivi unajua kama ungepata bahati ya kukaa na huyu mtu ambaye aliua na ukakaa kimakini kabisa ukasikiliza stori yake vizuri, unaweza kugundua kwamba labda hakuwa na kosa, labda alifanya ili kujihami. Kuna watu leo hii wamekamatwa kwa kosa la kubaka wanafunzi, lakini umeshapata bahati ya kukaa na watu ambao wamekamatwa kwa kosa la kubaka wanafunzi na ukawasikiliza vizuri ilikuwaje mpaka wakafanya hicho kitu. Of course sisemi kwamba wote ambao wamefanya hivyo wamesingiziwa, kuna wengine wako sawa, lakini kuna wangapi ambao wamesingiziwa? Unajuaje kama labda alikaa kwenye chumba au kwenye mazingira ambayo huyo mwanafunzi ambaye ameonekana amebakwa labda alimvulia nguo au akamattract zaidi au alilazimisha kufanya naye ngono, na jamaa kwa sababu ni mwanaume ambaye rijali akafanya naye ngono na baadaye akajikuta yupo kwenye matatizo. Ushawahi kujiuliza mwizi ambaye labda leo hii kapigwa na kuchomwa moto kwa kuiba 50,000 labda, kwamba labda alikuwa sahihi kuchukua 50,000? Unajuaje kama labda alikuwa anatembea akaona 50,000 pembeni imekaa na hakuna mtu, na pengine labda hakuwa amekula siku mbili au hakula siku nzima, na akaona ile hela ni kama Mungu amempa riziki, akaamua kuichukua, lakini wakati anaondoka labda akapewa kelele za mwizi. Ushawahi kujiuliza kwamba kwa mfano situation kama hiyo ingekukuta wewe umekaa siku mbili hujala, alafu unamkuta mtu amekaa na simu mkononi amesinzia, na wewe huna option nyingine ya kupata hela, ungefanyaje? Ushawahi kuwaza upo kwenye chumba ambacho labda uko peke yako na unaona kuna fursa fulani imekutokea, alafu huna njia nyingine yote zaidi ya kufuata hiyo fursa, na baada ya kufuata hiyo fursa ukaonekana ni mwizi? Kama utaelewa hii, utaelewa kwamba huhitaji kujaji watu. Watu wengine wanafanya matukio kwa sababu hawana options. Kuna wengine wamepiga wanawake zao kwa sababu tu labda wanawake waliwapiga wao. Na tupo kwenye jamii ambayo watu hawaamini kama wanawake wanaweza kupiga wanaume. Leo hii wewe huwezi kwenda mahakamani ukasema mke wangu amenipiga na watu wakakuheshimu, au watu wakamkamata mwanamke na kumfunga kisa tu kampiga mwanaume. Lakini tupo kwenye jamii ambayo mwanaume akifanya kitu anaonekana yeye ndo amekosea. Kwa hiyo kabla ya kumjaji mtu, jaribu kuvaa kiatu chake na kuanza kujiuliza kwamba ilikuwaje akafanya. Kwa sababu hata wewe mwenyewe leo hii kuna watu wengi sana wanakuchukia na wanahisi wewe ni mkosaji kwa kuwa tu hawajui historia yako ya kweli. Hivi unajua kwa nini watu wengi waliofanikiwa hawana hizi tabia za kujaji watu wala kuhukumu watu, wako busy na kufuata maendeleo yao? Yes, kama hujui, watu wengi waliofanikiwa wako busy kwenye kufuata ndoto zao, hawako busy kwenye kuongelea watu wala kwenye kujaji watu. Ndio maana unaambiwa ukitaka kujua ratiba ya tajiri basi muulize maskini, na ukitaka kujua ratiba ya maskini muulize maskini mwenyewe. Yaani maskini anaweza kukupa ratiba ya tajiri yote kuanzia anapoamka mpaka anapolala mpaka sehemu anapoendaga, lakini huwezi kuta tajiri anajua ratiba ya maskini yoyote. Wewe fikiria mtu kama Mo Dewji anaweza kujua ratiba ya maskini? Hawezi, kwa sababu yuko busy kwenye kufuata ndoto zake. Wala huwezi kukuta amekaa akijaji mtu. Lakini maskini ni mtu ambaye atakaa atajaji watu, atajaji serikali, atajaji rais. Akimwona msanii mkubwa amefanikiwa atataka mtukane kwenye comments. Take time kwenda kwenye social media, nasoma comments za watu wanatukana wasanii. Utagundua 90% ya watu ambao wanatukana watu maarufu ni maskini. There's no way unaweza kukuta mtu aliyefanikiwa amekaa kwenye mtandao anamtukana msanii au anamtukana mtu yote aliyefanikiwa uzie. Kwa hiyo hii ni tabia ya maskini.
Kwa hiyo kama kweli unataka kufanikiwa, unataka kufika mbali, jitahidi sana kuwa busy na mambo yako. Usiwe busy kwenye kutukana watu, usiwe busy kwenye kufuatilia maisha ambayo hayakuhusu, na usiwe busy kwenye kujaji watu. Kazi ya kujaji iache iwe kazi ya Mwenyezi Mungu tu. Yeye ndo ambaye anajua ukweli, yeye ndo ambaye anajua mtu fulani amefanya nini kwa ajili gani. Mfano mzuri, jiulize mwenyewe tu, umeshasingiziwa mambo mangapi mpaka hapo ulipofikia na watu hawajui ukweli? Kuna watu wanahisi wewe ni mchawi, kuna watu wanahisi wewe ni muongo, lakini sio muongo. Kuna watu wanahisi wewe tapeli, lakini sio tapeli. Mara ngapi unakuja kufanya kitu na unasingiziwa na watu na watu wanakujaji kwa kuwa hivyo? Sasa hiyo ni kwa sababu tu watu hawajapata nafasi ya kujua ukweli, ndio maana wanakujaji. Kwa hiyo wewe leo hii unapomjaji mtu unakuwa unaongezea maumivu, kwa sababu labda hawawezi kujielezea. Kuna wengine ni watu ambao wameumbwa na Mwenyezi Mungu, hawawezi kujielezea sana. Leo hii tunavyoongea, kuna mtu yuko jela amefungwa kifungo cha maisha kwa kusingiziwa tu, labda kabaka kuku, kabaka mtu mwingine, yote kaambiwa kaiba, lakini kumbe hakuiba, na wewe unakaa juu una judge. Kwa hiyo kuanzia leo jitahidi kabisa kutojudge watu, jitahidi kuwatia moyo. Kama kitu ukielewi kilivyoenda, basi usiwe mmoja kati ya watu ambao wana add comment ya kuwafanya hawa watu wajisikie vibaya. Kama kitu ukielewi, basi acha watu wengine wajudge, lakini usijudge. Kama unasikia watu leo hiyo wanamchukia mtu, kama huyo mtu hajakufanyia kitu kibaya wewe, basi usiunganike kwenye kumchukia. Kama umeona mwizi anapigwa kwa kuiba, basi usishiriki kwenye kupiga huyo mwizi, kwa sababu huwezi kujua kama anasingiziwa au anafanya kweli. Lakini pia huwezi jua nini kilichotokea mpaka akaamua kufanya hicho tukio. Ukute ungempa nafasi ya kumsikiliza, usingefanya hayo maamuzi. Watu waliofanikiwa wako busy sana kwenye kufanya ndoto zao na kufocus na vitu vinavyowafanya wakue kila siku. Kuna podcast ambayo imepita inaitwa Charged Up. Yenyewe inaongelea namna ambavyo vitu unavyofuatilia vinavyokujenga kwenye akili na kwenye maisha. Kama hujapata bahati ya kusikiliza, rudi nyuma kwenye podcast ambazo zimepita, tumeongelea kwa kirefu sana. Vitu unavyofanya ndio vinakuchaji kwenye kichwa. Kama utajikita sana kwenye kufuatilia vitu vya jamii na vitu vya kipumbavu, kuongelea watu, ndivyo ambavyo maisha yako yatakuwa hivyo. Lakini kama utajikita kwenye kufuatilia vitu vinavyokufanya akili yako iwe active, kujifunza, utakuwa untouchable. So kama unapoteza muda wako kwenye vitu vya kipumbavu, udaku na kujaji watu, kila siku utakuwa mtu wa mwisho. Utakuwa maisha yako yote ni kufuatilia watu. Lakini kama unachukua muda kujifunza, kama hapo sasa hivi unavyosikiliza this podcast, hapo unajifunza. Kwa hiyo the more utakuwa unajifunza, the more utakuwa unafahamu vitu. Na mimi nitafurahi sana siku moja nikisikia mtu anasema because of Build nimeweza kufungua biashara, because of Build nilianza kufanya mazoezi, because of Build nilipata mademu kirahisi, because of Build nimejifunza kuwa na heshima, kuwa na adabu, because of Build nimetoka hapa kwenda hapa. Hivyo ndio vitu ambavyo nataka kusikia, kwa sababu the more unajifunza leo na kuanza kutake action leo, ndio ambavyo utabadilika hivi karibuni. Kwa hakikisha kwenye maisha yako yatakayoanza kesho, jitahidi sana kukaa bila kujaji watu. Tabia ya kujaji watu ni tabia mbaya sana, kwa sababu itakufanya kila siku uwe watu wa kulaumu watu. Jitahidi kukaa na kuishi bila ya kutoa lawama kwa mtu. Tabia ya kutoa lawama ni tabia ya kimaskini sana. Ukiona mtu analaumu familia yake haijamtunza, analaumu mpenzi wake anamchiti, analaumu baba yake kumsomesha, analaumu maskini wake, Hao ni watu wabaya sana. Kuzaliwa maskini sio kosa, kufa maskini ni kosa. Kwa hiyo kuanza kumlaumu baba yako kwa kutokusomesha ni umaskini wenyewe sana, kwa sababu una nguvu ya kufanya maisha yako yakawa mazuri kuanzia hivi leo kuendelea mbele. Jifunze hii ili iweze kukusaidia kwenye siku za mbele. So hakikisha unaacha kabisa tabia za kimaskini na unakuwa kijana ambaye anafuata maadili, kijana ambaye wa kisasa anaye take action na anayejifunza vitu vya msingi kwenye maisha, na kuacha kuongelea watu vibaya, na kuacha kujaji watu, na kuacha kutukana wasanii, wanasiasa, rais au watu wote ambao hawajui stori zao. Kumbuka, kuongelea vibaya, kuwajaji kunawaongezea maumivu zaidi. Kama mtu hujui story yake, usijaji wala usihukumu. Acha kazi ya kuhukumu iwe kazi ya Mwenyezi Mungu. So this is all for today. This is Build. This is CALISAH. I love you boys.